Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Tukiachana na maisha ya kifahari ambayo klabu ya Yanga inaishi jijini Nigeria, ambapo itacheza mchezo wao leo dhidi ya Rivers United, wawakilishi hao wa nchini Tanzania wameonyesha jeuri nyingine mbele ya wapinzani wao kwa kuwa na mchezaji mwenye thamani yake inaweza kununua kikosi chote cha Rivers United. Ni nani huyo? Tulia nitakujuza. Nyota huyo wa Yanga ambaye thamani yake inazidi kikosi chote cha Rivers ni kiungo wa ulinzi kutoka DRC Congo ambaye thamani yake sokoni kwa hivi sasa inazidi ile ya wapinzani wao na chenchi inabakia. Na maneno haya kwa mujibu wa mtandao wa transfermarkt.com. Thamani ya kikosi chote cha Rivers United kwa sasa ni euro 225,000 sawasawa na shilingi milioni 587, kiasi ambacho ni pungufu ya thamani ya mchezaji Yannick Bangala kwa sasa, tofauti ya kiasi cha shilingi milioni 391. Thamani ya Yannick Bangala Litombo kwa sasa kwa mujibu wa mtandao huo wa Transfermarkt ni kiasi cha euro 375,000 sawasawa na shilingi milioni 978 za Kitanzania, ingawa inaweza kupanda au kushuka muda wote kutokana na kiwango cha mchezaji husika kwa wakati huo pamoja na urefu wa thamani ya mkataba wake. Kufuru zaidi ipo kwa kikosi kizima cha Yanga ambapo kwa mujibu wa mtandao huo unaofanya uchambuzi wa thamani ya mchezaji kinaweza kuwa mara 10 ya zaidi ya kile cha Rivers United. Kwa maana hiyo, kikosi kimoja cha wakilishi hao wa Tanzania kwenye kombe la shirikisho Afrika inaweza kununua vikosi takribani 10 vya Rivers United. Kwa mujibu wa www.transfermarkt.com, kikosi chake cha sasa kina thamani ya euro milioni 2.15 ambayo ni sawasawa na shilingi bilioni 5.6 za Kitanzania. Nyuma ya Yannick Bangala Litombo yupo Joyce Lomalisa ambaye mtandao huo umeonyesha kuwa anashika nafasi ya pili kwa kuwa na thamani kubwa yenye kikosi cha Yanga na hivi sasa ni takriban zaidi ya euro 300,000 sawasawa na shilingi milioni 782 za Kitanzania. Kiasi hicho cha Joyce Lomalisa Mutambala ambacho kinazidi thamani ya kikosi kizima cha Rivers United inayovaana na Yanga leo. Mtazamaji, usisahau leo Yanga watakutana na Rivers United katika mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika kuitafuta tiketi ya nusu fainali. Euro 300,000 ambazo ni zaidi ya shilingi milioni 782 za Kitanzania, kiasi ambacho pia kinazidi thamani ya kikosi kizima cha Rivers United inayovaana na Yanga leo. Mtazamaji, usisahau Yanga ni wawakilishi kutoka Tanzania na Afrika Mashariki katika michuano ya shirikisho barani Afrika, akiingia kibabe kabisa kutoka hatua ya makundi ambapo aliongoza kundi hilo akiwa nyuma ya US Monastir kutoka kule nchini Tunisia, Real Bamako pamoja na TP Mazembe Englebert. Mtazamaji, pia usisahau siku ya jana nchi pia ilikuwa katika mashindano ambapo Simba mnyama kutoka nchini Tanzania akicheza na bingwa mtetezi wa kombe hilo Wydad Casablanca, na mnyama Simba akashinda bao 1-0. Jean Baleke ni yule yule ambaye kwa hivi sasa ana mabao 4 katika michuano hiyo Klabu Bingwa Afrika. Michuano hiyo sasa hivi mwenye mabao mengi kabisa ni Peter Shalulile kutoka Mamelodi Sundowns ambayo anaongoza kwa takriban mabao 9. Naye Jean Baleke na hivi sasa ana mabao 4. Lakini kuja katika kombe la shirikisho, Yanga yeye anatupa karata yake ya kwanza Kutafuta ushindi katika ardhi ya ugenini akicheza na Rivers United kutoka nchini Nigeria kutafuta tiketi ya nusu fainali. Simba akashaweka mguu mmoja, anasubiri mguu wa pili kwenda kucheza kule ugenini katika uwanja wa Mohamed wa tano dhidi ya Wydad Casablanca. Lakini Mwananchi leo ana kibarua kizito mtazamaji, acheze na Rivers, na hii ni mechi ya kisasi. Usisahau msimu uliopita Yanga katika hatua za awali kabisa alipangiwa na hawa hawa Rivers United akafungwa bao moja hapa katika uwanja wa Mkapa, bao 1-0, akaenda Nigeria akala moja, akarudi Tanzania akiwa ametoka. Rivers imetuletea mchezaji ambaye hivi sasa anacheza nchini Tanzania. Alipelekwa Simba, lakini kwa bahati nzuri haikuwa kwake, akapelekwa kwa mkopo klabu ya Ihefu ambaye sasa anakiwasha kweli kweli. Si mwingine ni Nelson Okwa. Mtazamaji huyu alionekana katika mashindano haya haya ambayo yanacheza hivi sasa, Yanga alivyocheza na Rivers mtani Simba akamchukua Nelson Okwa, japo hakufanikiwa katika klabu ya Simba, lakini anacheza vizuri katika klabu ya Ihefu. Hivyo unaona ni jinsi gani uwiano wa hizi timu mtazamaji. Kikubwa ni kuiombea Yanga kushinda ili timu yetu, ili nchi yetu izidi kufanya vizuri kimataifa, kwani hivi sasa ligi yetu ya Tanzania inashika namba 5 barani Afrika, akianza kabisa Egypt au Misri namba 1, Morocco namba 2, Tunisia namba 3, akifuatiwa Algeria namba 4 na sisi Tanzania namba 5. Hii ni kwa nini? Ni kutokana na jinsi timu zetu zinavyofanya vizuri kimataifa. Mimi naitwa Furaha Mimosa. Ni siku nyingine mtazamaji, tukiendelea kula Eid munawar kabisa. Mtazamaji, endelea kutufuatilia mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter @JNR Mtita TV, rafiki namba 1 wa michezo na burudani. Meaudi Poison Kani ndo director wangu wa ukweli kabisa, anavyosababisha mavideo ya ukwenge kama unavyoyaona. Basi tutakuwa na wewe hata kabla na hata baada ya mchezo kati ya Yanga dhidi ya Rivers United na ukipiga kule chini Nigeria. Asante, tukutane tena. Unanipata hapo? Nyuma ya Yannick Bangala Litombo yupo pia mchezaji bek tegemezi Joyce Lomalisa Mutambala.